Suala la chakula mashuleni, naomba hili nilisisitize sana viongozi wangu pamoja na wazazi. Ninajaribu kufikiri hata mimi mwenyewe. Hivi kwa mfano mtoto huyu akibaki nyumbani mchana atakula hali? Ni kitu gani kinachokufanya mzazi tunaposema mtoto wangu amebaki shuleni ale na wenzake, chakula kile atakachokula nyumbani si tuchangishe huku? Viongozi wenzangu, naombeni sana sana kwenye hili. Tulikuwa Dodoma juzi kwenye vikao hivi vya lishe. Moja ya agenda iliyosisitizwa sana ni kwamba mashuleni sasa tuwe na chakula ambacho watoto wetu wawe wanakula mchana. Sisi tunawasisitizeni na tunaisisitiza halmashauri na serikali imesisitiza kwamba sasa ni wakati muafaka wa kuweka jambo hili kwenye sheria za halmashauri, na tumeshawaelekeza nendeni mkatunge kanuni itakayosimamia wazazi kuchangia chakula cha mchana shuleni kwa lazima. Ndio mwelekeo tunaoelekea saa hizi, na ndio maana udumavu unakuwepo, lakini vile vile watoto hawasikilizi walimu vizuri. Sasa na masomo mengine ambayo kidogo nayo yanakuwa, sisemi ni magumu, ni marahisi, lakini ina saa nyingine watoto ni nature tu ilivyo. Watoto wengi hawapendi somo la hesabu na sayansi. Sasa anakuja mwalimu anazungumza hapa mbele, ndio kipindi cha saa 6 saa 7, tuseme saa 6 kuelekea kwenye mapumziko. Mtoto huyu atawezaje kumsikiliza huyo mwalimu vizuri?
Shule ina vifaa vya kujifunzia na kufundishia wanafunzi wa elimu maalum katika makundi yote ya elimu maalum, yaani walemavu wa kusikia, walemavu wa akili, wenye uoni hafifu na wenye usonji. Vifaa hivi husaidia katika kuhakikisha wanafunzi wa elimu maalum wanapata elimu kulingana na mahitaji yao. Ndugu mgeni rasmi, shule hii imefanikiwa kuwapatia wa baiskeli za vitimwendo watoto wapatao 15 ambao huwasaidia hasa watoto wenye usonji na wenye mgongo wazi katika kutembezwa au kusogezwa kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine.
Lakini kwa dunia ya sasa tumepata maadhimisho haya ambayo kwa vitendo kabisa yameonekana katika nchi yetu kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, pale ambapo ametuanzishia shule za michepuo ya sayansi, shule maalumu ambazo Tanzania hazikuwepo, shule za sayansi za wasichana. Lakini sasa tunazo hizo shule ambazo mara unasikia shule zinaitwa Samia Girls, ambapo kila wilaya na kila mkoa hizo shule zipo. Kwa mantiki hiyo basi tunadhihirisha kwamba mama yetu anatuunga mkono katika elimu ya sayansi kwa vitendo.
Siku hii ya leo imekuwa siku nzuri sana kwa sababu tumejua mchango wetu kama wasichana na wanawake kwenye sayansi na hisabati. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea hivi vifaa, maana bila yeye kutuletea hivi vifaa tusingovijua. Na pia ninashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututetea sisi wasichana na kutambua umuhimu wetu pia. Kwa sababu tulipoletewa vyombo hivi inakuwa rahisi sana kwa sisi kujifunza kwa vitendo. Na tunaahidi kuwa tutatimiza ndoto zetu na kwenye masomo ya sayansi tutakuwa tunafanya vizuri.
Leo tumeona tufike wilaya ya Chato katika shule ya Miembeni ambayo iko pembezoni kabisa mwa mji. Kwa nini? Kwa sababu tumetamani kuona kile ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan amekifanya, Watanzania wajue na Watanzania waone kwamba sio mjini tu maboresho yamefanyika, bali pia nje ya mji au nje ya wilaya au vijijini pia maendeleo, pamoja na kujua au kumtambua mwanamke katika sayansi hiyo hali ipo. Leo tumeonyeshwa kabisa jinsi wasichana wanavyotumia vifaa vya TEHAMA. Leo tumeweza kupanda miti kuonyesha jinsi ambavyo mti wa mama ni unazingatiwa katika kila mkoa au kila wilaya au katika sehemu mbalimbali. Leo tumeona jinsi ambavyo vijana wetu wa kike wamejitambulisha kuonyesha wao ni madaktari wajao, manesi wajao na jinsi ambavyo wanaweza kutoa huduma mbalimbali. Kwa kweli leo ni tukio kubwa sana kwa sababu tunatambua Dr. Samia Suluhu Hassan ameboresha mashule, ameboresha maabara, ameboresha elimu na sera ya elimu kwa ujumla wake. Hivyo basi kwa kutambua hilo na kwa kutambua ubora huo, na sisi tumekuja kumuunga mkono na tumekuja kumsupport.